إنما الأعمال بالنيات.
Nimkumbushe ndugu yangu ambaye amekuja na mtoto, yani mtoto akilia mbebe. Mtoto katikati ya swala, wakati unaswali mtu uko na mtoto amelia, umeweka chini, shuka chini, mkamate, mweke hapa. Swali ukiwa uko kwenye qiyam, mtoto amembeba, ukichoka bega hili, rudishe tu bega hili, endelea na swala. Wakati wa kurukuu mweke chini, sujudu, ukimaliza amka naye. Jambo hili wamelifanya waja wema waliotangulia, masahaba na kadhalika. Hata Mtume sallam siku na swali, watoto wanakuja kina Hassan Hussein wanapanda juu ya mgongo na kadhalika. Yani Uislam ma ja'ala alaykum fi dini min haraj, Uislamu mwepesi sana. Moja, mbili, leo kwa kuna mashindano ya Qur'ani yameandaliwa na ndugu zetu wa Tamsia, viongozi. Alhamdulillah, shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke alikuwepo, amezungumza hili. Lakini nataka tu kusema ndugu zangu wa Mwanza, ndugu zangu wa Mwanza, si tunafeli wapi? Unajua inasikitisha sana. Yaani sijui tunafeli wapi. Hawa vijana wameratibu kwa kiwango kizuri sana, lakini Waislamu kuja kusikiliza Qur'ani hawapo msikitini. Ndugu zangu, wale watoto wanaosoma wakiona watu wapo pale wanaona raha wenyewe, ni kushajiisha watu, yani kushajiisha angalau watu mwakani watu yani wahudhurie, wazidishe juhudi, wafanyeje, wahisi kitu kwamba watu wamethamini kitu kama kile. Lakini sisi watu hapo msikitini hawaji kabisa. Tena hawa jamaa watamsia hawa, sisi wakati tunafanya ya kanda ya ziwa tunafanya Jumapili, hawa wameona bora tuweke Jumamosi, angalau Jumamosi ina ubora, watu wanakuwa wajua Jumapili ina uzito fulani, lakini Jumamosi at least watu wanakuwa wepesi yani. Hata Sasa hebu niambie ndugu zangu, yani tubadilike. Ukweli kabisa tunapaswa kubadilika, kwa sababu haya mashindano wameyafanya ni watoto wetu. Anaweza kuwa mimi sijamzaa mimi, lakini ni mwanangu. Tukifika tukawaona wanafarijika watoto na wanaongeza juhudi. Hata wanaoandaa vile vile wana kitu yani wanaona watu wamethamini ule mchango wao wa kuhudhuria. Sasa inasikitisha, yani sisi Waislamu. Mimi wenzangu wameniambia kwamba shekhe, mwakani Allah akitupa uhai inshallah, yale mashindano ya kanda ya ziwa tutayarudisha Mwanza inshallah. Lakini Waislamu tuzinduke. Mimi juzi niko Dar es Salaam kwenye mashindano ya Alakhi ndugu yetu Sheikh Nuruddin Kishki. Juzi mimi naingia saa 2 ndugu zangu, yameshaanza saa 2, uwanja umejaa wa ndani kwa Mkapa, mpaka kufikia saa 4 na kitu. Alhamdulillah, mageti wameanza kuyafunga kwa sababu watu ivonyesha ile mvua ndo watu kidogo kaanza kupanda wengine, lakini kina mama mashallah wapo wametulia, mvua jua lao. Kwa Allah rehema yake kupunguza joto lilikuwa kali sana, lakini mvua ikaja, alhamdulillah, watu wakaanza ule uwanja wa Uhuru sasa, si jirani pale, wanakwenda kule. Wewe unadhani licha kwamba mashindano hayo sasa hivi ni kama alama katika alama ya dini, lakini wale washiriki, wewe unadhani wanahisi vipi wanavyoona watu wale? Yani kuna kitu kinawasukuma. Sasa na sisi tujenge tabia hizi jamani. Haya matukio tuhudhurieni. Wallahi unapofika sehemu kama hizi ukaona watoto wanasoma Qur'ani, mchona mwanao.
Yesu hajashiriki, njoo na mwanao. Akiwaona wenzie vile, kuna kitu kitaingia, atatamani na yeye mwakani awepo. Wana Mwanza kwa ujumla wetu lazima tubadilike. Hata sisi Allah akitupa uhai, hayo tunataka kuyaandaa tusiyafanyie msikitini. Unajua bana, kuna misimamo kuna misimamo ya kauli mbili. Afili acha nilipasue kidogo, watu ni mambo ya elimu, watu wanielewe. Yani nikisema misimamo, kuna masala yamegawanyika sehemu mbili. Hivi viwanja ambavyo vilivyopo katika jamii, mfano viwanja vya mipira hivi ambavyo ni mchanganyiko, viwanja ambavyo ni huru, kiwanja huru. Kiwanja huru ina maana mtu wa dini yoyote anaweza kwenda pale, mtu wa taasisi yoyote anaweza kwenda pale. Je, vina haki katika Uislamu kufanyia ibada pale? Si swali langu, yani najaribu kujenga point, mnaelewa? Si nivyo, yani narudia, hivi viwanja ambavyo viwanja huru vya umma, je, viwanja hivi vinastahiki kufanyiwa ibada? Masala na kauli ngapi? Wako wanaona kwamba vinastahiki na hawana lawama, wameona kwamba vinastahiki. Masala akiwa na ikhtilafu, lazima tuwe tuna adabu katika ikhtilafu, tuheshimu wale wanaona kwamba vinastahiki. Kauli ya pili wanasema hapana, viwanja hivi ambavyo ni vya umma havistahiki kufanyiwa ibada. Dalili yao ni ipi? Dalili hadithi ya Thabit ibn Dhahak inda al-Imam Abi Daud rahmatullah alayh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejiwa na sahaba, anaambia ya Rasulallah, inni nadhartu an anhara al-ibil fi Buwana, ewe Mtume wa Allah, mimi nimeweka nadhiri kuchinja katika kiwanja cha Buwana. Inajuzu kusema Buwana na inajuzu kusema Bawana, hichi kiwanja. Maana mimi nimeweka nadhiri kutekeleza ibada katika kiwanja fulani hicho, sheria inaniruhusu? Mtume sallam akamuuliza maswali mangapi? Mawili. Akamwambia, hal fiha aidu min a'yadihim, je, kwenye kile kiwanja kile kuna mikusanyiko ya wasiokuwa Waislamu wakifanya ibada zao pale? Yule sahaba akawaambia hapana. Kila mkusanyiko ambao unaokuwepo katika kiwanja fulani au viwanja vile. Sasa anamwambia Mtume anamwambia hal fiha aidu min a'yadihim, je, kuna mkusanyiko wasiokuwa Waislamu wakikaa katika viwanja vile wakisherekea pale wakifanya mambo yao pale? Mtu yule bwana akamwambia hapana. Mtume akamuuliza swali jingine, hal fiha wathanun min awthani aljahiliya tu'bad, je, pale kuna wathan? Wathan ni kila chenye kuabudiwa hakina sura. Sanamu ni kile chenye kuabudiwa kuna sura inaonekana ya sanamu, lakini wathan ni chochote chenye kuabudiwa lakini hakina shekli, hakina sura. Je, pale inafanyika ibada ya asiyekuwa Allah pale?
Yule bwana akamwambia hapana ya Rasulullah. Mtume akamwambia ufu binadhirika, tekeleza nadhiri yako. Sheikh Abdurrahman ibn Saad katika sherhe ya tafsiri ya kitabu mashuhuri cha Fathul Majid akisherehesha hadithi hii anasema maadamu sehemu hiyo imeshajulikana kwa umashuhuri wa hayo mambo mawili, ima mikusanyiko ya wasiokuwa Waislamu pale au ibada zao wanazifanyia pale, yani kuna nembo fulani inaonekana pale ni sehemu yao. Anasema hata wakiacha pale basi haifai kufanyia ibada pale. Nakumbuka sisi wakati tumeandaa tamasha la Idi CCM Kirumba, tulipofika kwenye pointi hii tukakhtilafiana na wenzetu, tukasema hivi, jamani, sisi lazima tuwe tuna adabu katika masala ya ikhtilafu katika dini. Yaani ukiona sehemu kuna wanazuoni wanasema inafaa na sehemu wanazuoni wanasema haifai, usifike mahala wewe ukaenda na msimamo wako tu bana, mimi nataka watu wote wawe ninavyotaka mimi. Tukasema tutafanya tamasha, wale ambao wataka kwenda kuswali tuna msikiti jirani wa kwetu pale Shamsia, waende Shamsia. Wale ambao watakaona bana inafaa wataswali pale kiwanjani kwa masala kama haya. Lakini ala kuli hali, yani najaribu tu msie mkono, kuna vitu vingine vigeni katika jambo la dini, yani kila kitu huwa vipo. Na masala ya mashindano ya Qur'ani, wenzetu tutaangalia wapi sehemu ambayo tuna viwanja, lakini viwanja vyenyewe ni viwanja ambao tuna power ya Uislamu katika viwanja vile, alafu tutafanya pale, na ikiweza hakuna tutapata venye sifa iliyokuwa, tutafanya hata misikiti yetu, hakuna shida. Lakini la muhimu ni pointi yangu ya kwanza kabisa, haya mambo yanahusu Uislamu tuhudhurieni ndugu zangu. Yani kama mashindano ya Qur'ani tusiache. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.